Ni siku ya tatu ya mafunzo kwa wakulima pamoja na wazalishaji wa pembejeo za kilimo, na wapo jijini Arusha katika mafunzo haya zaidi ya wakulima 400 kutoka nchini Tanzania pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Mafunzo haya yakiwa na lengo kuu la kuwaelimisha wakulima na wasambazaji wa pembejeo kujua mbegu bora za kutumia katika kilimo chao ili kupata kilimo chenye tija. Na siku ya leo wakulima pamoja na wasambazaji wa pembejeo wamepatiwa elimu, na hapa mkurugenzi mkuu wa Baltom Tanzania ambao ni waandaaji wa mafunzo haya anaeleza ubora wa mbegu wanazozizalisha.
And these hybrid seeds are specially produced to increase yields. The quality is very, very high, and they are specially designed to operate in certain climate conditions to suit the conditions. We've got some that can resist drought, we've got some that can resist various pests, some that operate better in highlands, some in the lowlands, and there's a solution for every farmer. What this means is that the yields are higher, we can produce more food with the same amount of land, and that obviously then feeds into the local community and keeps the food supply going.
Kwa upande wao wasambazaji wa mbegu au pembejeo nchini Tanzania ambao wamekutana siku hii ya leo katika mafunzo haya wanaeleza umuhimu wa elimu walioipata na namna ambavyo itawasaidia katika kusambaza mbegu hizi na kuwasaidia wakulima kupata kilimo chenye manufaa zaidi.
Tumekuja kujionea kitu ambacho mbegu hizi zinavyofanya kazi, na hivyo tutakapoenda kuwatolea ushuhuda hao wakulima wetu wataweza kufaidika zaidi. Na pia niwapendekeze tu ya kwamba waweze kutumia zile mbegu ambazo zinazalishwa au tunasema kwamba ni zile mbegu ambazo ni F1 ambazo kwa kweli zinakuwa zimefanyiwa utafiti na zinaweza zikahimili magonjwa pamoja na hali ya hewa. Hivyo basi wanapotumia mbegu hizi zitawaletea tija. Tumetoka kwenye zile mbegu za zamani kwa sababu mbegu za zamani zimeonekana kwamba sasa hivi haziwezi kuhimili madhara ambayo yanatokana na tabia nchi. Hivyo basi ndiyo maana wataalamu sasa wanatuletea mbegu bora ambayo ukiipanda inaweza kuhimili changamoto mbalimbali za hali ya hewa.
So kuna makampuni mengine yanakuwa hayatambuliki, siku ya siku inakuwa ni hasara kwa mkulima, na inakuwa tunawalaumu wale wauzaji bila sababu yote. Lakini ukitumia mbegu ambayo inatolewa na Baltom inakuwa ni mbegu ya uhakika, hata kama ikitokea emergency kwamba haikuota au kesi yote, inakuwa kampuni inahusika kwa ufupi. Kama si ni magrodile inakuwa tunaishukuru swala na tunalisolve.
Kutoka katika shamba darasa hili lililopo jijini Arusha katika eneo la Baltom Tanzania, Omega Mlai, ABC TV.